Na ndio leo nataka tuongee juu ya hiyo ya watoto. Nataka tuongee juu ya watoto kwa sababu kama vile nimesema mara mingi, watoto waweza wakaharibika kama sana sana wakati huu wa likizo. Hii ni likizo kubwa, tusipochunga watoto vile wanakuaga na mashida mengi, waweza wakaharibika. Mtoto akuje nyumbani akiwa mzuri, akitarajia kurudi shule on January na aweze kuharibika. Kwa hivyo ni vizuri sana tuendelee kushikania na wewe mtazamaji wangu jioni ya leo, ili tujue vile tutafanya juu ya watoto. Hiyo ndio topiki yetu siku ya leo, na ningetaka tushikanie pamoja kama kawaida. Ningeomba tuombe pamoja. Baba, twakushukuru, twasema ni asanti kwa vile umekuwa pamoja nasi tangu last time wakati tulikuwa hapa, na sasa tumerudi. Mungu wetu, kuwa pamoja nasi tukiongea juu ya watoto. My Father, kuwa pamoja nasi, tuelimishe ili tujue vile tutakaa na wao. Hii likizo kubwa isije ikawa ni shida kukifika ni Januari, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru, amen. Jioni njema mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu. Majina ni Lilian Wachira na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Evangelist Lilian Wachira, na kukaribisha sana kwa channel yangu jioni ya leo. Siku ya leo nataka tuongee juu ya watoto, juu ya watoto, kwa sababu wamefunga shule. Hii ni likizo kubwa, na sasa tujue watakaaje kwa hii likizo, tujue watakaaje. Na kwanza ningeomba tuangalie kwenye ile somo, ningeomba lituongoze siku ya leo. Na kwanza mnisamehe kwa sababu nitalisoma kwa Kikuyu, ni verse kidogo tu, lakini nitatumia hii lugha ya Kikuyu kulisoma kwenye kitabu ya Psalms, Psalms 127, nianzie hapo mstari wa 3. Inasema ya kwamba ciana-rĩ nĩ igai riumaga kwĩ Jehova, maciara ma nda nĩ ngerenwa, ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũihũrĩte ta ũguo, o matigaconoka rĩrĩa megũcira na thũ ciao kĩhingo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩrĩ twarĩrĩria atĩrĩrĩ, ni tuangalie tujiulize kwa kama vile tumesoma hiyo somo ya kwamba watoto wetu ni baraka. Watoto wetu ni baraka. Wale watoto uko na wao kwa nyumba, ujue ya kwamba ni baraka kutoka kwa Mungu. It's a gift from God. Watoto wako, it's a gift from God. It's a real blessing kutoka kwa Mungu. Na kwa hivyo, ikiwa ni baraka kutoka kwa Mungu, tunatakiwa kukaa na wao aje? Kama vile tumesoma hilo neno linasema ya kwamba watoto wetu ni mishale, mishale ambayo iko kwenye mikono ya nani? Ya shujaa. Na shujaa naye ni nani? Shujaa ni mzazi. So Mungu anasema ya kwamba watoto wetu ni baraka, watoto wetu it's a gift from God, na watoto wetu ni kama mishale, Ni kama mishale ikiwa kwenye mikononi ya shujaa, na shujaa ni wewe mzazi. So tujiulize, ikiwa ni hivyo, na who is now responsible kwa hawa watoto hata kwa wakati huu wa likizo? Ni akina nani responsible according to our God? Who is responsible to take care of our children? Ni akina nani wanatakiwa kuchunga watoto wetu? Ni your house girls, ni shosh? Kwa sababu hebu nikwambie, saa hii tangu ile siku ilifungwa tu juzi tu, watoto wengi wamepelekwa kwa shosh nyumbani, wamepelekwa kwa uncles, wamepelekwa kwa aunties, na mzazi pengine sio ati vile amefugana sana ati hataweza kukaa na watoto wake, ni kutaka tu kukaa free. Wengine hawataki hizo jukumu. Kwa hivyo hata wanashindwa, shule imefungwa kwa muda mrefu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anatakanga wakati mwingine watoto wawe wakikaa sana shule wamuondokee. So wakati ule walifunga, walikuja na wakapelekwa wapi? Kwa shosho na kule kwingine. Lakini turudi kwa Biblia. Mungu anasema mzazi ndiye anatakiwa akikaa na mtoto wake, ndiye anatakiwa kukaa na mtoto wake ili aendelee na kumuunda kama vile mshale Kama vile mshale unakaanga kila wakati kwa mkono wa nani? Wa shujaa. Njuge mwana aikare moko-inĩ ma mũciari ili aweze kumuunda vizuri. Mshale ni wa kufanya nini? Ni wa kwenda vita, kama vile tumesoma hiyo somo. Ni wa kwenda vita, ni wa kwenda kupigana. So ikiwa ni msasi anatakiwa anakuwa ndiye shujaa wa kushika hiyo mshale, ni vizuri ukae na mtoto wako uendelee na kutengeneza hiyo mshale wako. Ujue ni mishale mingapi uko nayo kwa nyumba, ni mishale mingapi uko kwa nyumba, uko na watoto wangapi. Hiyo ni mishale umepewa na Mungu, uendelee na kuiunda na kuitengeneza vizuri. Jambo ile ingine niseme ya kwamba ikiwa watoto kwa hii likizo wataenda kwa shosh ama kule kwingine, tafadhali ebu aende siku chache tu, ebu aende siku chache ama wiki mbili tatu, arudi kwako, ili hata akienda na huko ataenda kutana na watoto wengine, nao wamekuja kwa shosh, wamekuja kutembea huko kwingine, na waweza wakaharibiana. So akirudi kwako utaendelea na kurudisha mshale kwa laini. Hiyo mshale umepewa na Mungu. Ujue pia mtoto ni kama talanta tumepewa na Mungu, hizo talanta zile uko nazo, ili uweze kufanya nini? Kuzifanyisha kazi. Na Mungu siku moja atataka kujua vile umefanyisha hizo talanta kazi. So ni vizuri ujue wewe na shujaa pia, tujue ya kwamba shujaa, vile Biblia inasema, sio mzazi mmoja. Ikiwa Mungu amekubariki na mko hapo bibi na bwana ama mama na baba watoto, mjue ya kwamba hiyo jukumu ya ushujaa sio ya mzazi mmoja, kwa sababu wengine kuna wakati wanaendaga sana, wanaashiria watoto kwa mzazi mule mwingine. Unaona huyo mmoja anajipea shughuli, anaenda, anaenda, anaashia huyo mwingine jukumu za watoto. Lakini Mungu anaongea hapa, anasema ya kwamba ninyi mkiwa wazazi wawili, mjue ninyi ni shujaa wa kushika hiyo mishale. Unajua ya kwamba kama likizo kama hii, tuseme kama hii iko, tuko na hii ni likizo kubwa, ni vizuri sana kama itawezekana mpange timetable vile mtakuwa mkikutana na watoto wenu, hata ikiwezekana twice per week. Mnaendelea kuongea na hao watoto wenu, mna wakanso, mnataka kujua ile vile walikuwa wakifanya shule wakati ule walitembea wiki moja ama wiki mbili kwa church, ni nini walisoma na huko. Mjaribu kile chochote wamesoma kibaya, hata ikiwa ni shule wameongea na watoto wengine pengine wakashafuana, mjaribu kuongea na hawa watoto wenu. Muwe na timetable kwa nyumba yenu, ikiwezekana at twice per week mtakuwa mkiketi na watoto wenu na kujadiliana. Kuweni marafiki na watoto wenu, ingilianeni vizuri. Hebu watoto wasikie wakiwa free, wakiwa na wazazi wao, ili nao mtakuwa mkiwapea nafasi ya kuulizia hata maswali. Mnawapa wakati wa kuuliza maswali ili ile pengine ilikuwa ikiwasumbua, mtoto atakuwa na wakati mzuri wa kuuliza mzazi wake maswali, nanyi mnawarudishia vile inatakikana, kwa sababu ukitarajia aende akauliza maswali na huko nje pengine atapewa the wrong answers. So jaribu kuongea na hawa watoto wenu, mnakuwa mnaketi, mnaongea, mnawafundisha na pia mnawaombea, mnawasomea hata neno la Bwana, mnawaombea, mnawakabidhi kwenye mikononi ya Mungu, kwa sababu hata Mungu amesema nini? Ukienda usome kwenye kitabu ya Isaya, ukiangalia kwenye kitabu ya Isaya 45, Isaya 45, ukiangalia hapo ni Isaya, no, 54, Isaya 54 hapo 13. Mungu mwenyewe anasema ya kwamba mimi Mungu ninakuwa ninafundisha watoto wenu, ni mimi nitakuwa nikifundisha watoto wenu. So Mungu hata kuja kukunyang'anya watoto wako wafundishe, hapana. Endelea na kuongea na watoto wako, endelea na kuwaonyesha neno la Bwana, endelea na kuwaombea. Dedicate them to the hearts of God. Na ukifanya hivyo, naye Mungu atawashukua na ataendelea na kufanya nini? Na kuwafundisha. Niseme ya kwamba wakati huu tunapatiana watoto wetu kwa Mungu, kwa maombi na mambo yote, Mungu ndiye anajua ni mshale wa aina gani amekupea. Unajua hiyo mishale tuko nayo, ni Mungu anajua ni mshale wa aina gani. We endelea kuufanyia kazi hiyo mshale, endelea kuufanyia kazi, ni we iko mkononi mwako. Unajua shujaa anatakiwa kuwa na nguvu.
Ya mwili na ya kiroho. Hata huyo mtoto wako akitaka kujifanya ati kama atashindana na wewe ama atajifanya vile anajua, usimwashirie. Endelea na kumuombea, endelea na kuongea na yeye. Shika hiyo mshale yako, kwa sababu ukiushika vizuri na kuwa unauombea na kuikabidhi kwenye mikononi mwa Mungu, kesho ndio utaona ni mshale wa aina gani Mungu alileta kwenye mikono yako. Utaona ni mshale wa aina gani Mungu alikuletea. Kwa sababu vile unaendelea na kufanya hivyo, hiyo mshale itaenda. Na ndivyo umesikia neno ikisema ati wale wametengeneza hizo mishale yao mzuri, ati hawatahaibika, hawataona haya wakiwa na maadui zao. Kwa nini? Hiyo mishale ndio itakupigania vita kesho. Tumeona mashida mengi imekutana na wazazi wengi. Unaona ikiwa pengine ni ya pesa ama ni mashida ingine, huyo mtoto anakuja nyumbani, anakuja anasaidiana na wazazi wake. Mashida ile ilikuwa huko, huyo mtoto pengine mmoja ama wawili ama watatu wanakuja wanatatua hiyo mashida yote ya wazazi wao. Kwa nini? Ni mishale. Hautaaibika, hautaona aibu ikiwa uliunda mshale wako mzuri, kwa sababu maadui hawatakushekelea. Na kuhakikishia hivyo, mtazamaji wangu, hautahaibika, hautaona aibu, kwa sababu hiyo mishale siku moja itasimama kama vile neno imesema. Na tukiendelea, na ninajua ya kwamba umechukua wakati wako na kusubscribe, ili tukiendelea na kuweka hizi videos utaendelea na kuziona. Please chukua nafasi yako dakika hii uweze kusubscribe ili tuendelee vizuri, na Mungu akubariki. Niseme ya kwamba Mungu kuna kitu amefisha ndani ya hiyo mishale. Na ndivyo unaonaga katoto kanalewa leo, kesho kanaenda shule, kanaenda primary, kanaenda secondary. Sasa mwishowe ukisikia huyo mtoto sasa amekuwa mtu mkubwa serikalini, ndiye anaongoza kule, ndiye mkubwa wa polisi, ndiye mkubwa wa kule kwingine. Mzazi anashangaa, anasema na mimi nikimlea sikuwa najua ni nini. Kuna kitu kimefishwa ndani ya huyo mtoto wako. Endelea na kumchunga vizuri. Na hebu nikwambie, kuna watoto wengine wako na utajiri wa ajabu ndani yao ile Mungu amefisha. Na ni nani atafanya hiyo kitu itokee na destiny ya hiyo mtoto iwe mzuri? Ni mzazi yule ameshika huyo shujaa ameshika hiyo mshale. Lakini tukikosa kufanya vizuri ama kujua msimamo wetu, kujua yani kumenya, twaga kumenya jukumu yitu iguru ria ciana citu. Kama hii likizo, pengine kuna wazazi wengine watafanya watoto wao na mishale yao ianguke tu kwenye miguuni mwao na haitaenda mahali, ikae tu hapo, iwe kisumbukia hapo, kwa sababu itaharibika likizo huu. Chunga mtoto wako, jua kule anaenda, jua ni nani wako na yeye, jaribu kuongea na yeye, waombee ili hiyo mshale yako utaona mwishowe ni nini Mungu alikuwa ameficha kwa hiyo mtoto. Kwa sababu Mungu anasema nini? Kama vile alimwambia Yeremia, alimwambiaje? Ate nilikujua hata kabla ya kuingia kwenye tumbo la mama yako, na nikujua, na baadaye nikakuchagua, na nikakuchagua ili uweze kuna kazi utalifanyia. Kwa hivyo hata huyo mtoto yako juu ya kwamba hata yeye amechaguliwa na Bwana, ameteuliwa na Bwana, alifanyiwa hiyo kazi akiwa kwenye tumbo lako. Kwa hivyo umepewa hiyo jukumu, ifanyie kazi kama Yeremia vile alifanyiwa na wazazi wake, ili siku moja hata wewe utafurahia juu ya huyo mtoto wako. Jambo ile ingine niseme ya kwamba tujue ya kwamba sisi kama wazazi, kama shujaa, tuwe very sensitive wakati kama huu, kwa sababu wakati mwingine adui anaangaliaga na anaona hatima ya mtoto wako, anaona destiny ya mtoto wako vile iko bright. So anakuja analeta furugu kati ya bibi na bwana, kati ya wazazi. Wakianza sasa kupigana, wakianza sasa kutusiana, wakianza sasa mambo hiyo ya kuvurugana, wanaweka mishale nini chini, na adui anachukua hiyo mishale anaenda kuiharibu. Kwa hivyo wakati kama huu wa likizo, chunga sana vile mtakaa, ni wewe na bibi na bwana kwa nyumba. Wazazi mkiwa kwa nyumba, mjue ya kwamba mshikanie watoto bila kupigana, bila kutusiana, bila kuongea mambo mabaya, kwa sababu adui aweza akakuja ili amfuruge ninyi wawili. Muweke nini? Muweke hizo mishale chini, adui aishukue, kwa sababu akifanya hiyo sio ati kwa sababu yenu, anataka kupigana na destiny ya watoto wenu. Kwa hivyo muwe mkiomba sana adui asiyopate mwanya, kwa sababu anafanyaga hivyo ili aweze kuharibu nini? Watoto wenu. So kwa hivyo kwa hii holiday, Tujue ya kwamba ni likizo kubwa na yaweza ikaharibu hata our arrows, mishale yetu hiyo, watoto wetu. Tujue kule watoto wanaenda, tujue vile tutashikania na wao, na pia tujue ya kwamba kwa familia yako hiyo ni uwanja wa exercise. Unajua wakati mwingine watu wakienda mahali kushindana jambo fulani, kuna wakati wa exercise. Ujue kwa familia yenu, kwa familia yako ndiko uwanja wa exercise. So wakati ule umerudishiwa na mwalimu, huyo mtoto wako amekuja for exercise, for exercise, jaribu kumuonyesha hii siyo mazuri, hii siyo mazuri, hii ndiyo mazuri, ili akiondoka shule ikifunguliwa, akirudi kwa kule ataenda kwa uwanja, akienda duniani kule anafanyia kazi ama kule anakaa, kule anasomea, ataweza kushindana. Kwa sababu ya nini? Hiyo miezi 2 alikuwa kwa exercise. So kana mtoto wako, fundisha mtoto wako, muonyeshe, mshike vizuri kama mshale ukiwa kwenye mkononi mwako. Na ukifanya hivyo, ninajua ya kwamba Mungu ataendelea na kuonekana. Na tujue ya kwamba Mungu alisema ya kwamba train a child. Onyesha mtoto ile njia mzuri ataweza kupitia, na ukimuonyesha hiyo njia hatatoka kwa miaka yake yote. Kwa hivyo kwa wakati huu jitolee, sacrifice yourself. Ukiwa bibi na bwana juu ya watoto wenu, sacrifice your time kwa sababu ya watoto wenu, na vile mtafanya hawatatoka kwa hiyo njia. Na wewe utajua ya kwamba wewe part yako umefanya. Tusije tukafanya tukaashiria watoto wetu kama vile Eli aliashiria watoto wake. Hakuambia hii ni mabaya, hii sio vizuri, lakini Mungu alikasirika. Na wakati ule alikuja na pigo kwa sababu ya kukasirika ya vile watoto wa Eli walikuwa wakifanya. Wote walimaliziwa siku moja, wote walikufa siku moja pamoja na baba yao, vijana wake wakakufa pamoja na baba yao. Kwa sababu ya nini? Eli hakuwa akiongea na watoto wake. Kwa hivyo this is the high time. Kaa na watoto wako, wafundishe, wakabidhi mikononi mwa Mungu, naye Mungu aendelee na kuwafundisha, na mwishowe utafurahia, kwa sababu pale ile kazi itafanywa na hiyo mishale, hata utafurahia miaka yako yote, na utakuwa ukifurahia kuona ya kwamba hata tutafurahia nchi yote kuona ya kwamba hata vifo ya watoto wetu sasa imepungua. Kwa nini? Kwa sababu tumewaongea na wao na kuwatoa kwenye yale mambo mabaya. Mungu akubariki sana. Tutakutana wakati huo mwingine, na ninajua Mungu ataendelea na kututendea tukiendelea na kuongea juu ya jamii, juu ya watoto, juu ya bibi na bwana, na Mungu atatutendea. Tuombe na Mungu atatutendea makuu, na ninajua ya kwamba tayari umesubscribe na ucomment hapo chini, na tutaendelea vizuri. Bwana asifiwe sana. Na tuombe. Asante Baba kwa vile umekuwa pamoja nasi, umetuongelesha makuu juu ya watoto wetu. Uko na haja sana na watoto na hutaki watu wapotee. Na ndivyo unatukumbusha ya kwamba sisi wazazi ndio sisi ni shujaa. Tumeshika hawa watoto, tumeshika hiyo mishale, na tukiomba hekima kutoka kwako, tutaendelea na kushindana juu ya watoto wetu. Wale ambao wamejitoa kwa wazazi wao wakafanya mambo maovu, tunakuomba uwasamehe na warudishe kwenye njia. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na hata mkombozi wetu. Amen. Amen. Bwana mbariki, tuonane wakati mwingine.